Hiyo orthodox ni aina ya usimamaji kwa yule bondia ambapo anatanguliza mguu wa kushoto mbele na mkono wake wa kushoto mbele. Kwa hiyo jab yake rahisi kutoka huwa ni ya kushoto. Jab anaanza kutanguliza mkono wa kushoto. Kwa hiyo anavyosimama mguu wake wa kushoto unakuja mbele na mkono wake wa kushoto unakuwa mbele, mkono wa kulia unakuwa uko nyuma. Hii ni style ya upiganaji ambayo mara nyingi huwa inampa faida zaidi bondia ambaye mkono wake wenye nguvu ni mkono wa kulia, ambapo akisimama kutanguliza mguu wake wa kushoto mbele na mkono wake wa kushoto mbele, ina maana jab yake itakuwa inatoka mkono wa kushoto, wakati ile right hook itakuwa ina nguvu zaidi, huwa inatoka kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo bondia ambaye ni right, tunasema ni right sided, ama bondia ambaye mkono wake wenye nguvu ni wa kulia, mara nyingi huwa anatumia orthodox stance katika aina ya usimamaji wake kwenye upiganaji. Mguu wake wa kushoto unatangulia, mkono wake wa kushoto pia unatangulia. Kwa hiyo anakuwa amesimama mkono wa kushoto ukiwa uko mbele, mguu wa kushoto ukiwa mbele, alafu mguu wa kulia unakuwa uko nyuma pamoja na mkono wake wa kulia unakuwa uko nyuma. Hii inamsaidia nini? Endapo atakapokuwa anapigana, anapotumia jab jab jab, ni rahisi kwake yeye kufanya combination na ule mkono wake wa kulia ambao una nguvu zaidi. Akipiga jab, labda akipiga zile 1 2, akataka kufanya combination, yani mfululizo wa kutumia mkono wa kushoto na kulia pale kwa kupiga kwa haraka pap pap. Kwa mara nyingi huwa wanamdanganya mpinzani wake kwa kutumia jab.